Tufanye.
Twende nalo.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu siku ya leo ni mwanahabari mwenye haiba.
Ndio, ndio,
He's been there, seen that, done that.
kwa mpigo.
Sisi kama maskani tumetafuta skendo yake pembezoni mwa dunia nzima.
Ndio kitu tulichopata, tumepata tu alizaliwa Karatina Nyeri,
Bas, yani ni mwanahabari hana skendo.
akaenda Othaya Boys na akamaliza pale mwaka 1997.
Ehe. University
Yaani ndugu yangu, tulitaka tuone pengine alifumaniwa wapi
ana skendo gani? Wenzake washafumaniwa pale South B,
tena mara kadhaa, tena wakafumaniwa na asubuhi wakaenda kazi na hoods,
wengine wakaacha kulipa madeni, ikawa walipe, wakaacha nyumba madeni
wengine wa baby mama pale Mirema.
kidogo kidogo, wengine kidogo wafurushwe toka kwenye nchi, lakini yeye scandalous.
Bwana we, mekuwa kwenye industry zaidi ya miaka 17.
Na sauti yake ukisikia unaacha kila kitu unafanya.
Haki ya Mungu.
E bwana, imeripotiwa na watoto wa kike wengi sana kwamba amewaribia
Tena hasa hasa akiwa pale Moi University, tumechimba tukachimbua tukazama tukazuka, hamna lolote.
Ehe. Ana skendo bro. Kaka tuchati. Tunayempigia simu mtu wangu ni mwanahabari, msomaji habari, journalisti Lincon Njogu.
Ndio, ndio, Njogu.
Yeah. Ile sababu ambayo imefanya tukupigie simu bro, tuna kitengo hapa kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Ikabidi. Naam, hii si ya kusahau.
Tunapigia Mkenya anatueleza kama kuna instant moja ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anaikumbuka. Ndio nataka utujibu hilo ndugu yangu, tukuache uendelee na shughuli zako.
Ala.
Anything one time in your life.
Sasa ni katika hii kazi yetu hii ya uandishi wa habari hii, mi nimekuwa nikisoma taarifa kwa kipindi kirefu hapa Radio Citizen.
Ehe, naam,
Naam.
Sasa kuna wakati fulani tu miaka ya zamani nikiwa kijana kijana, wakati ule kulikuwa na skendo tu kama hizi mnazozungumzia sasa hivi, mambo kuhusiana na matumizi ya pesa za serikali.
naam,
Naam.
Wakati ule ulikuwa ni mjadala kuhusiana na kashfa ya Anglo Leasing.
Ehe,
Alafu kulikuwa na mawaziri fulani hivi ambao walikuwa wanahusishwa na wizi wenyewe na sakata yenyewe, kulikuwa na uchunguzi ulikuwa unaendelea.
Naam.
Sasa mimi katika pita pita zangu kule newsroom, kawaida nikapatana na mdosi wangu wakati ule, sitaki kumtaja jina kwa sababu ametuacha majuzi tu.
Naam. Okay.
Kasema, nikasikia kitaja kwamba waziri wa masuala ya kikatiba Kiraitu Murungi amejiuzulu serikalini.
naam,
Alikuwa anapita tu anataja tu, lakini mimi nikaona hii haiwezi kusubiri top of the hour. Hii naenda nayo hewani vile vile ilivyo.
Hii ndiyo hii.
Ilikuwa siku ya Alhamisi hivi.
Naam.
naam,
Mi nikaenda hewani nikamwambia wale Joyce Gituro na Jerida wakati ule alikuwa ndo anachapa kazi saa sita hivi.
naam,
Nikamwambia kabla nije saa 6 break hii taarifa kwamba waziri Kiraitu Murungi keshaondoka serikalini amejiuzulu yeye.
Amejiuzulu. Da.
Kumbe haikuwa hivyo. Kumbe waziri mwenyewe alikuwa kwenye baraza la mawaziri, anahudhuria kikao cha baraza la mawaziri.
Da.
Zilikuwa ni taarifa kwamba huenda akajiuzulu.
okay,
Yule mhariri wetu wakati ule alikuwa anataja tu kwamba huenda akajiuzulu, lakini mimi nilielewa kwamba
Ashajiuzulu.
amejiuzulu,
kashaondoka. Nikaenda hewani na hizo taarifa. Kwanza nilipewa microphone nikaambiwa kabla tuendelee na nyimbo sijui za wacha tumpatie Lincon kwanza, tupatie taarifa za hivi punde, breaking news.
Ili upate bonge la scoop. Na sauti yako nayo ndio hiyo.
Nikasema
Ukiisema inasikika.
ndio hivyo, nikasema waziri wa haki na masuala ya kikatiba Kiraitu Murungi amejiuzulu
We.
amejiuzulu.
serikalini. Wewe ni taarifa.
Simu zikaanza.
Simu zikaanza bwana, mikutano ndio hii, nikaitwa, umepata wapi hizi taarifa?
Wow,
Mbona wakimbilia taarifa ambazo hazijahakikiwa?
Da.
hazijathibitishwa.
We.
Lakini uzuri kwa sababu ile pressure ilikuwa wakati ule ilikuwa ni kama hii ya Gen Z. Baada ya siku moja tu akajiuzulu pia, akaondoka serikalini.
Okay.
Kwa hivyo kama ulikuwa umetabiri.
Ikawa kwamba ni kama nilikuwa umetabiri, lakini katika hii kazi yangu ni miongoni mwa visanga ambavyo nimekuwa navyo ambavyo hata sasa ile baridi nilikuwa nayo wakati ule bana, siwezi nikaisahau.
Huwezi visahau. Wow.
Naam.
Shukran sana Lincon Njogu kuongea nasi leo hii.